Hallelujah. We. Go. Go, namna go.
Unatawala milele yote, unamiliki fahari zote, hakuna wa kulinganishwa nawe Baba.
Unatawala milele yote, unamiliki fahari zote, hakuna
Unatawala milele yote, unamiliki fahari zote, hakuna wa
linganishwa na wewe, Mfalme wa wafalme. Uliyeumba haukuumbwa, haukuumbwa, hakuna Yesu, watawala milele na milele. Kama sing uliyeumba haukuumbwa, hakuna Yesu, watawala milele na milele. Kama sing twaitukuza jina lako Mfalme, hakuna awezaye tena. Ona tena jina lako limetukuka na unatawala, hakuna peke yako wastahili. Ona uinuliwe Bwana na Bwana unatawala. Oh, Bwana we Mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu, ona Bwana unatawala. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anasema ya kwamba analiangalia neno lake apate kulitimiza. Wewe unaomba katika kitabu gani? Au wewe uogo unaombaga katika maneno gani? Ni maneno haya haya au ni maneno mengine ya Bible gani? Au unaombea wapi?
Umejawa na nguvu na uwezani wako Bwana, na sifa ni zako, hakuna mwingine wa kuinuliwa.
Wewe.
Kuna mali. Sisi ni nani? Sisi wote. Tena sisi ni nani? Kweli kabisa. Kuna mali. Amen. Sisi ni vyombo vya Yesu Kristo na ndani yetu kuna mali, na kama kuna mali inatakiwa watu waione mali. Wewe unaenda kule unafanya ukorofi, hiyo ndiyo mali eh? Eh? Hapana. Umeona watu wametupenda, wanakuja kutupiga picha leo, tuko live. Makofi kwa Yesu. Watoto. Aha. Makomando. Ehe. Sisi makomando wa Yesu. Kwa Yesu hamna mlegevu, si ndio? Ndio. Tumepata neema. Watumishi wa Mungu wamekuja, wanatupiga picha. Leo tunaonekana kwenye video. Mshangilie tena Yesu. Aha. Tutaruka na Yesu. Sisi watoto tutaruka na Yesu. Kule mbinguni tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaruka na Yesu. Na watoto wote tutaruka na Yesu. Kule mbinguni tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaruka na Yesu. Amen. Mungu awabariki. Somo letu limeishia hapa kwamba mshahara wa dhambi tunapata juisi. Tunapata nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo watoto tusi Usitende dhambi.
Tukuza, tukuza Yesu, tukuza. Sijakuona wewe unayefurahia Yesu. Msifu.
Yesu huwa anawahurumia watu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu huyu maandiko ananiambia alipoenda kwa Yesu akamsihi, akampigia magoti, akamwambia Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Ndio. Amen.
Wacha nikwambie, yamkini wewe kuna mahali ulienda ukataka msaada, yamkini kuna mahali umeenda ukapiga magoti ukasema waweza kunisaidia ndugu yangu, waweza kunisaidia baba yangu, waweza kunisaidia rafiki, lakini haukupata msaada.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yamkini yule uliyemwamini sana, yamkini alikuwa ni mzazi wako, yamkini alikuwa ni ndugu yako wa karibu, lakini ulipoenda kwake ukiwa unaamini kabisa kwa changamoto niliyo nayo, kwa hili tatizo lililonipata, kwa huu ugonjwa ulionisumbua, kwa hii shida niliyo nayo, ndugu yangu fulani atanisaidia.
Ndio. Ndio. Okay.
Ukaenda, na ulipoenda ukamsihi, ukamwambia ndugu yangu, ukapiga magoti, ukapiga magoti chini, ukamwambia ndugu yangu, nisaidie changamoto iliyonipata.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ulikuwa unafikiria hayamkini angekutia moyo, yamkini angekufariji, yamkini angekupa haja ya moyo wako, lakini akawa sababu ya kukuongezea machungu. Haleluya!
Amen.
Kwa kuwa mwenye huruma ya kweli ni Yesu.
Yesu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye huruma ya kweli ni Yesu, ni Yesu peke yake, ni Yesu.
Amen. Amen.
Maandiko yananiambia Yesu baada ya yule mtu mwenye ukoma kumpigia Yesu magoti, kumsihi, maandiko yanasema Yesu akamhurumia.
Okay.
Haleluya!
Oh.
Na unajua alizungumza nini baada ya kumhurumia mtu yule?
Ndio.
Maandiko yananiambia akasema, kwa kuwa umepiga magoti mahali sahihi, kwa kuwa umetaka msaada mahali sahihi, kwa kuwa haukukosea mahali ulipokuja, mimi Yesu nataka takasika.
Ndio. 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 Takasika.
Haleluya,
Haleluya.
haleluya. Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nakuja mbele zako.
nakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi nyingi, zingine nazikumbuka, zingine sizikumbuki, lakini leo Yesu,
Mimi ni mwenye dhambi.
Lakini leo Yesu,
nimesikia habari zako
nimesikia habari zako
kuwa wewe ni Baba wa huruma
kuwa wewe ni Baba huruma na umenihurumia.
na umenihurumia. Asante Yesu kwa kunipenda.
Asante Yesu kwa kunipenda.
Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Tangu sasa namkataa shetani na kazi zake zote, nakataa nguvu za giza zilizoonea maisha yangu.
Tangu sasa namkataa shetani na kazi zake zote, kataa nguvu za giza zinazoonea maisha.
Kwa jina la Yesu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, na tangu leo na kutangazia shetani, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka.
Jina la Yesu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Na tangu leo nakutangazia shetani, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka.
Asante Yesu kwa kuniokoa, kwa jina la Yesu, amen.
Asante Yesu kwa kuniokoa kwa jina la Yesu.
Basi wakati huu